Kujinasua. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka kupendekeza kwamba katika hali ya udharura iliyopo, serikali ituambie ina bajeti ya shilingi ngapi ambazo imepata sasa hivi, na bunge hili kwa sababu ndio linalopitisha bajeti, tuangalie kama inawezekana zikatafutwa fedha mahali pengine popote, kama tulivyofanya wakati tulipokuwa na crisis ya kwenye kilimo, kama tulivyofanya katika maeneo mengine, ili tuwekeze kwenye hili eneo angalau tuvuke kwa kipindi hiki. Hii itatusaidia sana. Lakini swala la muda mrefu, wizara ifanye mapitio ya kitaasisi, ya kimuundo na kuangalia, je, muundo tulio nao huu unakidhi mahitaji ya leo ya sayansi na teknolojia? Mimi naamini kwa kufanya hivyo, najua jitihada zimechukuliwa na serikali, nimemsikia waziri ameunda tume, amefanya nini, lakini ya msingi ya dharura lazima kwanza tuje na bajeti ya kutatua hili tatizo, ndio tujipange sasa siku zinazokuja. Lakini la pili, tufanye mapitio ya sheria iliyopo. Je, hii sheria inatosheleza? La tatu, tufanye mabadiliko ya mfumo wa utoaji wa mikopo. Na la nne, tuangalie sasa mipango ya kupata fedha, sio tu kwenye upande wa serikali, bali tushirikishe na wadau wengine kuweza kuongeza fedha katika hili eneo, na ikiwezekana badala ya kuitwa bodi ya mikopo iwe ni mfuko wa elimu, na ikiwa mfuko wa elimu sio elimu ya juu tu, hata elimu ya kati. Mheshimiwa Spika, najua kuna tatizo la muda, basi nasema naunga mkono hoja na naamini serikali itakuja na tamko kwa swala hili la dharura. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante.